Jina langu ni Desideri Kuzenza, afisa utamaduni jiji la Dodoma, na niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kwa ufupi masuala machache hususan sekta ya utalii Tanzania. Ikumbuke kwamba utalii kama sekta zingine ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa. Inachangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa na kutuingizia fedha za kigeni, na inapotokea kwamba wadau mbalimbali wanashirikiana na serikali katika kukuza sekta ya utalii, tunapata matokeo ambayo tunayakusudia. Mathalani, kwa upande wetu sisi wadau wakubwa ni hawa waandazi wa shindano la Miss Utalii Tanzania, ambao kwa kiasi kikubwa linajenga au limejigeza kuhakikisha kwamba kupitia mashindano hayo ya urembo, basi sekta ya utalii kwa ujumla wake inapata kutangazika vizuri, jamii inapata uelewa mpana kuhusiana na sekta ya utalii kupitia kwa hawa mamisi, lakini vile vile jamii inaelimishwa kuhusiana na jinsi gani ambavyo inaweza kutunza rasilimali zetu, rasilimali za wanyama, upande wa mazingira, lakini mila na desturi ambazo ni chanya nazo zinaendelezwa na kukuzwa kupitia mashindano kama haya. Kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wa mashindano kama haya ya Miss Utalii Tanzania, na kwa mwaka huu kwa kweli shindano hili limeendeshwa kwa ufanisi wa hali ya juu kiasi kwamba kila mkoa umepata wawakilishi ambao watatuwakilisha katika mashindano ya kitaifa. Mkoa wa Dodoma kwa mfano, tayari tuna wawakilishi wetu watano ambao watatuwakilisha, na tunaangalia ni jinsi gani ambavyo tutashikamana nao ili kusaidiana nao na wadau wengine kuibua fursa za utalii zilizoko katika eneo letu hili na kuendelea kulitangaza kupitia haya mashindano ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana, tungeomba watu waweze kushiriki. Asante.